Walikutaka, kama Young Africa wanakutaka, na nakuambia hata akiwa Kagera Young Africa walikuwa wanamtaka na mkataba wake niliuona. Leo wanakutaka Simba, then una kitu, you have quality, show it.
Lakini aliwahi kwenda huko kwenye klabu ambayo ina quality akashindwa.
Yes, inategemea ukienda pale, kuna vitu vingi, management inakuwaje, treatment ya wewe pale ilikuwa vipi. So I can limit you kwa sababu ulifeli sehemu fulani. Unaweza ukaenda sehemu nyingine.
Na pia tukisema tukiwa upande wake Jemedari,
Nakupa mfano.
Hebu ngoja tupe hii mifano alafu tuje kwako Jeff.
katika wakati huo huo huko alikoenda hakuna aliyecheza vizuri sana outstanding kwa sababu timu haikupata kitu pia.
Yep, Azam anakuambia. Lakini Azam washawahi kumwacha Sospeter Bajana. Tena washamtangaza aondoke. What happened? Alipokuja mwalimu mwingine akampa treatment tofauti, akaja mpaka kuwa national team player. Akaja kuwa captain wa timu. Star leo akampa hela nyingi, lakini mwanzo alikuwa hamna kitu. Hiyo KMC kacheza Bajana, kacheza Sumbiya City, kacheza Ndanda, kacheza sijui wapi. Kwa wanamuona mchezaji wa kawaida. Then akaja Lwandamina akasema no no you guys, huyu ndio kiungo. Tena mtu wa kwanza alikuwa anaitwaje ile kocha yule, aliondoka karudi kama Serbia sijui. Zaka aliwahi kutoaga nani yake kwamba Romania yule
Ni Serbia au Romania? Arishtika Shiwaba.
Yeah.
sio Aba, walikuwa na kucheza mechi, akamuona akasema I need that midfield, akamwambia we don't buy him, tunamrudisha tu. His hours anacheza kule kwa mkopo.
Okay.
Akacheza cheza naye na yeye akasema nataka kumtoa bwana huyu. Akashindwa kupata timu. Alipobaki, alipokuja Lwandamina akasema namtumia. The rest is history.
Kwa hiyo kwa upande wako Jeff, unavyoona kwa Awesu Awesu katika klabu ya Simba anaweza kufanya maajabu yoyote endapo atapata nafasi?
Unajua kwenye football najitahidi sana nisitumie maneno yale yale ambayo Jemedari ametumia, lakini ndio uhalisia huo kwamba wewe kama mchezaji unayo nafasi ya kubadilisha mtazamo juu yako. Ile narrative iliyoko juu yako wewe ndio una nguvu ya kuibadilisha. Nadhani duniani hapa kunaweza kukawa hakuna mfano mkubwa zaidi ya kilichotokea kwa mfano kwa mtu kama Harry Maguire. Angalia perception iliyokuwepo juu yake na angalia jinsi ambavyo yeye alikaa tu kimya akacheza mpira wake. Msimu uliopita unaanza, moja kati ya watu ambao kocha aliwatamkia face to face kwa bwana, mimi sina matumizi na wewe, tafuta pa kwenda, Harry Maguire, Scott McTominay.
Ni Harry.
Lakini angalia msimu wao uliishaje Man United.
Scott McTominay alikuwa ndo mtu anaongoza katika watu wanaongoza kwenye kufunga, sio?
Yani Scott McTominay alikuwa wakati mwingine umuhimu wake ni mkubwa kuliko mshambuliaji aliyenunuliwa kwa paundi milioni 70, Rasmus Højlund. Na huyu ni mtu ambaye msimu umeanza akatamkiwa na kocha kwamba bwana, mimi wewe sikuhitaji.
Tena Harry sio tu alitamkiwa akaondolewa na kitambaa cha ukapteni.
Alichukuliwa kitambaa.
Kwamba bana wewe hapa nafasi yako.
Kuna wakati bwana Ten Hag alikuwa anamtoa Luke Shaw fullback anamuweka.
Lakini mwisho wa siku alikuwa anacheza.
Unajua hakuna insult kama hiyo kwa mchezaji. Kwamba yani wewe unaamini kwamba Luke Shaw ni beki wakati mzuri kuliko Harry Maguire.
Kwenye nafasi yako ana
Lakini yeye alifanya kitu kimoja chepesi tu. Alifanya kazi kwenye craft yake. Ukiangalia kwa mfano msimu uliopita wakati haya yanatokea, yeye alikuwa zake Ureno kule anafanya mazoezi na nani na Ricardo Carvalho. Sawa. Msimu huu umeanza hivyo hivyo, hayuko Euro, yuko zake Ureno. Kwa hiyo hata kwa Awesu hili linawezekana. Awesu anaweza akafika pale akawa mtu muhimu kuliko Charles Ahoua, na ndio kitu tunachotaka kuona hicho pia.
Nimepata message kutoka kwa Haji Mfikiru hapa, anasema kuvunja mkataba ni lazima kuwe na sababu, maana lazima tuelewe kwamba klabu inapomnunua mchezaji kwa muda maalum, basi wanakuwa na haki na huyo mchezaji kwa kipindi hicho, unless kama klabu itashindwa kutekeleza wajibu wao wa kisheria na kimkataba kwa mchezaji huyu. Katika kanuni za FIFA kutokuwa na furaha sio sababu zilizoainishwa. Vilabu navyo vimelindwa na kanuni za FIFA, la sivyo kila kukicha kungekuwa na mchezaji anataka kuvunja mkataba kwa sababu tu ameshawishiwa na klabu nyingine.
No, just cause haiko specific, ni kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa. Wala hata ukisoma kwenye hizo kanuni za FIFA haikuonyeshi what is exactly is just cause.
Haikuoneshi.
Yes.
Kwa hiyo zingine
Ni kitu kipo, ni kitu yani kimegawanyika.
mnaashumu.
Kimegawanyika. Wewe unachokiona wewe inawezekana sio sababu ya msingi, mtu mwingine kwake ni sababu ya msingi. Kwa hiyo ili mradi tu aiseme iko hivi na ina mashiko.
Inategemea tu.
Sawa, kwa mfano mtu nilikuwa nasoma somewhere. Kuna issue ya, hebu chukulia issue kwa mfano ya Enzo Fernandez. Ame apologize kwa sababu ya kilichotokea, video imekwenda viral, wao wanaimba wanacheka Wakicheka Ufaransa kwa sababu Ufaransa ina wachezaji ambao wana asili ya Kiafrika.
Wanawadhihaki wachezaji wa Ufaransa.
Si ndio?
Ndio.
Lakini amekwenda kuomba msamaha. Kwani ni uongo kwamba Ufaransa ina wachezaji wana asili ya Kiafrika?
Sio uongo.
Ni uongo?
Sasa unajua hii ni issue nyingine tofauti kidogo.
No, ni uongo. Kwani hiyo ni racism. Lakini pia ukiangalia mtu amehoji, ukiangalia Argentina ina wachezaji wengi wana asili ya Ureno na ametaja Italia na nani na Spain. Mtu akisema hivyo anakuwa amekosea? Anakuwa akosei, lakini kwa nini ameomba msamaha?
Yuko sahihi.
Kwa sababu hicho kitu kimewakera watu wengine,
No, unajua Jemedari, kwenye issue ya jinsi ambavyo FA wanachukulia ubaguzi wa rangi kwenye kanuni zao zile, FA wameelezea wazi kwamba ni marufuku kufanya reference kuhusu asili ya mtu.
ambao ni ukweli tu.
Kwa hiyo inawezekana wewe kweli ni mweusi, lakini kwa mujibu wa kanuni zao mimi sitakiwi kufanya hiyo reference kwamba wewe ni mweusi. Mimi naweza nikawa najua wewe imani yako ni fulani, siruhusiwi kufanya reference yoyote kuhusu imani yako hata kama naijua. Kwa hiyo Enzo Fernandez yeye anaweza akaingia matatani kwa sababu kuna hizo kanuni ambazo tayari zimeelekeza.
Kwa hiyo ndio maana nasema kama hivi hapo mkataba si unakuwa haki ya pande zote mbili au unakuwa pande moja? Si ndio
Pande mbili.
Pande zote.
maana tunasema namna ya kuvunja mkataba. Si ndio maana klabu imejiridhisha kwamba kwa huyu Juma, hata sisi hapa ofisini, si unaweza kuacha kazi? Si kuna vipengele vya kuacha kazi? Kwa ukitaka kuacha kazi unafanyaje? Mimi pia nimetoka sehemu nimeacha kazi na nimelipa mshahara. Si unalipa mshahara unaondoka.
Unaondoka.
Naye zaidi ni Simba, na inasemekana tayari Simba wameshampa zaidi ya milioni 150 KMC kwamba wanahitaji mchezaji, na kikubwa kinachosubiri
Ngoja.
Wamempa mchezaji.
Sijaelewa vizuri hapo. Pazuri hapo.
yani Simba milioni 150 kwa KMC kwa ajili ya kumuhitaji Awesu.
Simba wamelipa kwa okay. Okay.
Na kuna taarifa pia zilikuwa zinasema kwamba Awesu alinunuliwa smartphone iPhone 15. Yani yes.
Kama sehemu ya usajili. Okay.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja kati ya sababu ya kumfanya Awesu aende Simba. Kwa hiyo ukimsikiliza anakwambia bado yuko nyumbani na anaweza kwenda mazoezini. Yani ukisikiliza hii sauti inakupa picha kwamba ni mtu ambaye hahitaji kingine chochote kuendelea na KMC. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Awesu na KMC shughuli imeishia hapa.
Jimmy.
Shughuli imeishia hapo kwa sababu mchezaji hataki, lakini vipi kuhusiana na swala zima la makubaliano, yani mkataba unasemaje?
Mimi naamini tutafika kwa Lameklawi, hata kwa Awesu. Tutafika kule kule ambako kwa Lameklawi tulikuwa, kwa sababu Simba walikuwa wanasema mchezaji ni wa kwao, Coast wanasema mchezaji ni wa kwao. Hichi ambacho kinaenda kutokea naamini pia kitatufikisha huko huko.
Jimmy.
Hivi Juma, iPhone 15 ni shilingi ngapi?
Ninyi wenye iPhone ndo mtuambie.
Kama milioni 3 na kitu hivi nadhani.
Kwa hiyo inakuwa sehemu ya nani?
Si ni kama
Ya au ni
Motisha.
ni motisha.
Motisha tu, kama motisha.
motivation. Ah, okay.
Hebu tuambie sasa Jimmy, hili swala la Awesu na lenyewe limekaa vipi? Kwa sababu tangu jana taarifa zimekuwepo nyingi za Awesu kama afati ule mkataba ambao anapaswa kufuata ndani ya klabu yake, hasa pale ambapo anatakiwa kuondoka, kwa sababu bado kwa mujibu wa mkataba wake haruhusiwi kufanya mazungumzo na timu nyingine yoyote.
Naam.
Kama timu inahitaji basi inatakiwa kwenda kwa wenye mali ambao ni KMC.
Nataka kuamini kwamba kwenye mkataba kuna sehemu ya kuvunja mkataba inakuwaje?
Ndio sehemu ya kuvunja mkataba.
Yes. Mkataba unajua ipo na kunakuwa na sehemu inaonyesha ukitaka kuvunja mkataba mchezaji au ukitaka au mwajiri akitaka kuvunja mkataba, si ndio?
Yes.
Na ndio eneo ambalo kwa mchezaji unawekewa pale buyout clause yako kwamba kama unataka kuvunja kununua mkataba wako unafanyaje?
Ndio.
Na nadhani angeulizwa Mwakasungula kwamba buyout ilikuwaje, lakini mimi ninavyosikia kwamba kuna buyout clause ambayo ipo na ndiyo mchezaji aliyotumia kulipa hizo hela
Angetoa majibu mazuri zaidi.
Ambayo inasemaje?
milioni 50.
Buyout clause inasemaje?
Milioni 50.
Ukilipa hiyo umemaliza.
Ukilipa hiyo shughuli imekwisha. Sasa kama kuna buyout clause maana yake nini? Si ulipe tu au Jeff mimi nakosea?
Lakini maana mchezaji sasa anaweza tu akafanya mazungumzo huko na timu nyingine, alete tu hiyo buyout clause tu afu ona
Kazi nyepesi kabisa.
Si ndio kiwango kimewekwa?
Afu aende zake.
Kwani Dube iko wapi?
Yupo Yanga.
Hajalipa kule?
amelipa.
Buyout clause yake ilikuwa inasema Yanga, I mean Dube alitaka kuleta maneno maneno, akaambiwa basi liza bana.
Kuna hichi kipengele hapa. Tumbukiza mzigo. Na Azam walikuwa clear kabisa kwamba sisi wala hatuna shida, weka hii.
Nenda unakokotaka. Hatuna shida. Alafu nenda unakokotaka.
Dube kaenda ku deposit, kapeleka payslip,
Na Awesu wameshalipa hiyo?
Tetesi zinasema ya kwamba amelipa, lakini kama ameshalipa kwa
mzigo ushawekwa.
Mzigo umeshawekwa.
nini
Shida iko wapi?
Hakuna shida. Sasa shida inatokana na nini?
Nadhani Juma, kuna
Hakuna shida tena kama mzigo ushaingia, kuna shida tena?
KMC wao wanatakiwa watambue nini ambacho Awesu wanataka. Inawezekana labda kuna kipengele ambacho kimekiukwa, lakini hakuna sababu yoyote ya wao kucomplicate hili jambo zaidi ya ambavyo tayari limeshakuwa complicated. Kwa sababu tunakoelekea hapa, wao KMC wanaweza wakakomaa, wanakokomaa, alafu mwisho wa siku mchezaji naye akahesabika kwamba yuko kundini lakini asicheze. Lakini usisahau kwamba ikifika miezi 6 ya mkataba anaruhusiwa kuzungumza. Kwa hiyo unaangalia kwamba hapa mwisho wa siku nani ambaye anapata hasara. Awesu anaweza akakaa miezi 6 bila kucheza mpira na akarudi kwenye kiwango chake vile vile. Lakini nyinyi KMC kama taasisi, kwa hiyo wakae, kwa sababu simaanishi kwamba Awesu yeye hajakosea hapa. Inawezekana kuna kosa amefanya. Sawa. Lakini KMC kama klabu ambayo inamwajiri wakae naye tu chini wamalize.
Unajua kuna kitu kimoja hapa
Inawezekana.
Ndio.
tunasema tunaweza kufika kwa Lawi, sio?
Ndio.
Kuna vitu kama vinafanana, kuna vitu kama
Vinakinzana.
vinapishana kidogo.
Ndio.
Kwa sababu issue ya Lawi ilikuwa ni vilabu vimeshakubaliana. Yaani Simba walienda Coast, tunataka kumnunua mchezaji, wakakubaliana na bei. Na Coast wakaanza kupokea pesa za Simba. Sio kama unaelewa.
Ndio.
Na mchezaji wakaambiwa zungumzeni naye, wakazungumza na akataja kiasi ambacho Simba walikiaccept. Wakati wanawalipa Coast wakamlipa na mchezaji. Madai ya Coast ni kwamba mlilipa nje ya muda, tarehe 30 31 Mei ndio ilikuwa siku ya mwisho. Sawa? Unanielewa eh?
Ndio.
Lakini nachokisikia kwa Awesu, mchezaji anataka kuondoka kupitia kipengele cha mkataba kwamba ukitaka kuondoka unaruhusiwa kununua mkataba wako kwa fedha halali za Kitanzania milioni 50. Akija kukulipa kinatokea nini?
Milioni 50.
Ndio.
Sasa mbona nimesikia imeongezeka tena wanataka 100 KMC.
No. Yaani kilichotokea ni kwamba tumepata taarifa kwamba Simba wamelipa 150.
50.
50.
Sawa. Mimi nakupa taarifa ya kwenye mkataba, mkataba unataka shilingi milioni
Ndio.
50.
50.
50. Sawa.
Ndio.
Sasa wanafanana wapi? Maybe KMC sasa wakiangalia milioni 50, sasa mbona mtu mwenyewe anataka kwenda wapi? Mbona 50, mbona kama tumejipunja?
Wanaiona kama ndogo.
Si hujui future unapomnunua mchezaji sasa.
Yeah.
Kumbuka Awesu alikuwa mchezaji wa Kagera ambaye aligombewa na Yanga na Azam, na wao KMC wakimtaka. Sawa? Akaenda Azam. Wakati ule alivyotoka Kagera akaenda Azam. Alivyotoka Azam kwa mwaka mmoja, mwaka uliofuata akaenda KMC kwa mkopo.
Ndio.
Alafu baadaye wakamsajili moja kwa moja. Sasa mazingira hayo hayakuweki wewe kwa timu yako useme huyu akimtaka mtu milioni 200. Si mnazungumza bana 50 ikifika sisi uongo. Sasa anatokea tajiri anamtaka. Ukimtazama tajiri hivi unaona da mimi mbona kama nimejipunja.